Venye uliingia hivyo siwache demon. Demon ilimuita pan sniffer.
Welcome to the Masters Podcast and we are his pastors.
Where Jesus Christ is the master and we are his pastors. Thank you.
Now, naona tumerudi back again. Wasee wengi sana manze wame request.
Yeah, man.
Hii ni special request ya wasee. Kuna vile pia tulikuwa tumeanza kuwapeleka na rada fulani, alafu tukakuja tukapotea.
Yeah.
Wasee wakashindwa ni aje. Usikisi mtu mmoja ama wawili wameniuliza hii riba ya podcast.
Okay.
Wameniuliza ni aje, kwani podi iliisha ama ni aje?
Haiwezi isha.
Nikawaambia saa zingine masaa hazipatani na pia mashughuli hazipatani.
Yeah.
Okay?
Yeah.
So pia si tutatry sana manze tukue consistent.
Yeah.
Because kuna wase walikuwa wanakuwa attached huko nje.
Yeah.
Walikuwa wanataka kusikiza hiyo podcast sana.
Kweli.
Podcast ya mtaa.
Yeah.
Tunaongea word na sheng.
Yeah.
Tunaongea word na lugha ya mtaa.
Yeah.
Without kufilter kitu.
Yeah.
Hapa tuko uhuru.
Yeah.
Hakuna pulpit. Kweli? Hakuna msi atatuambia, hey, ongea lugha fiti, because ni poa saa zingine kuongea kila kitu. Usifiche fiche. Ndio pia msi ako the other side anaweza saidika juu ya hiyo kitu.
True that.
Okay?
Yeah.
So umekuwaje lakini?
Mimi nimekuwa fiti. Manze nimewamiss. Na nashukuru sana kwa wale wase wote like wamekuwa kirequest for this fellowship.
Yeah.
Manze God awa bless, na najua kwamba God ametuweka hapa because of you. So everything tutasema, everything tuta reason hapa hivi. Manze itakuwa of help kwa sisi, kwako, na ni juu ya God.
Ni juu ya God. Yeah. Amen.
Yeah.
Alright, sasa niambie umekuwaje lakini?
Mimi nimekuwa fiti. Na nashukuru God sana because amekuwa tu karibu na mimi. Na the biggest lesson nimelearn from your break yenye tumekuwa nayo ya podcast hadi saa hii is that you can trust in God. Yes, you can trust in God. You can just believe that you do not have to do anything to please God.
Yeah. Yeah. To please God.
Okay, najua msee atasema, oh, we are told by faith. Yes, after you have now known what we are about to say, that is now when you will please God by faith. Because wase wengi sana Muriranja nimeona wana try kudo ndio Jesus adu.
Wana try kudo ndio Jesus.
Una try, unasikia for example, msee anataka maybe kukuwa imparted by the Holy Spirit.
Okay.
Unapata kuna so many laws zenye zimekuwa zimewekwa. Ndio uweze ku receive the Holy Spirit ama ndio uweze ku live righteous life, lazima ufast for 7 days, lazima sijui unasoma word kila siku. Mimi nauliza hivi, akina Peter walikuwa wanasoma word gani kila siku?
Ndio Christ awachague? Hakuna. In fact walikuwa ma fisherman.
Nimelearn God will locate you
Place yote huko.
wherever you are. God will always locate you.
Yeah, place yote huko. Yeah.
Na si ati nasema ati tusifanye hizi vitu. Paul alisema we are already forgiven by grace, but through grace, but shall we continue to sin ndio grace increase? No. So si ati nasema tusipray, si ati nasema tusisome ile word, but nasema hivi, being still before God, hiyo ndio the first thing you are gonna move God. Just being still and knowing He is God.
That he is God. Wow.
Na unatulia tu na unaacha kukimbizana na waves.
Wow.
Ukisikia sauti imelia in the west, hata uendi kuangalia. Ukisikia ingine imelia in the east, uende hata kuangalia. Because you are still before God. You know that he who gave birth to you, he who created you, is faithful and just.
Hiyo inanikumbusha chapter fulani ya Philippians. Wase uniulizaga, "Ni aje pasi siku naweza taka kujua Biblia kama Mimi nilianzaga na verse moja na niyo umegusia.
Yeah.
Inakuwaga Philippians chapter 1 6. Inasemaga, having confidence of this one thing, that he who started the good work in you shall complete it until the day of Jesus Christ.
Amen.
Wow, ati having confidence in this one thing.
Yeah.
This one thing, that he who started the good work in you shall complete it.
Yeah. Yeah.
So mboka ya kukubadilisha ni ya God. Na hata kuprepare mpaka the day of Jesus Christ, the day una dedi.
Amen. Yeah.
Juu kuna wasee huniuliza, you are a Christian, umeokoka. Then Ufanye makosa alafu udedi. Mi warudishaga kwa hiyo verse. Because ni reality. Wanasema msee anaweza fanya sin pale then udedi pale, God akurushe hell kwa sababu hiyo sin umedu saa hii. Amesahau the righteous life umelive. God hayuko hapa kutupeleka hell.
Thank you, Lord Jesus.
Hayuko hapa, hayukuwagi in the business ya kutusukuma hell. For while we were yet sinners, Christ died for us.
Amen.
He will prepare you until the day of Jesus Christ. Yani God anajua if at all kesho umepangiwa sin kubwa, hata anaweza kuchukua leo.
True.
Ndio usishinde ukianguka. Yeah, God ako hivyo, eh?
Na tunaiona pia na the man alikuwa anaitwa Hezekiah.
Yeah, Hezekiah the king.
Hezekiah after ameambiwa ana dedi, alienda akaambia God, "Niaje niongezee masiku." Na aliongezewa.
15 years.
But si iko recorded alisin more after ameongezewa.
Vibaya sana. Alizaa kijana alikuwa anaitwa Manasseh, the most wicked king.
Imagine.
In the history of Israel, in the history of Judah. Very wicked.
Na sasa si unaona sasa Manase lineage yake najua mpaka sasa iko. Unaweza pata Manase hata ndio inatusumbua huku.
Manase, unaona vako hata ya Manase. God anakuwaga right. Akikwambia ni time yako ya kucome home, acha kubishana. Akikwambia ni time yako ya kuoa, acha kubishana. Akikwambia ni time yako ya kufanya this and this, acha kushinda ukibishana. Because ukibishana, utafanya umpersuade kuachilia will si yake.
Yeah. Enyewe na ni true. Naangalia hapa kuna venye umesema hivyo, kuna vitu mbili zimekuja kwa kichwa. One ni ya Jesus Christ anasema, "Manze, kama ni will yako manze, toa hii kitu manze iende man," unaona?
Yeah.
Na bado inanirudisha kwa huyu jamaa alikuwa anaitwa Prophet Eli. Prophet Eli ni msee nakuwaga na interest na yeye sana. Because huyu jamaa alikuja akaambiwa Hapana.
Nilikuwa nadhani unataka kusema Prophet Owuor. Oh, sawa.
Huyu jamaa alikuja akaambiwa, "Unajua God amejam na wewe juu ya watoi wako na stuff. Na watoi wako umeona wakisin na huwezi wa correct." Unajua Eli alisemaje? Ati juu na akaambiwa prophet nini, kingdom yako na hiyo lineage yako ya priesthood Nakuondolea.
Noma, noma. Vinoma sana. Forever kwanza.
Forever. Manze, unajua Eli alisema, "He is God, let his will be done."
Yeah. Huyo ni God, wacha afanye vile anataka kufanya.
Sasa ikani put into thinking. Na je kama angeact kama David? Juu David naye hakuwa anaachilia God.
Alikuwa anafuata God.
Alikuwa anasikia God amemake judgment, ako naye hapo. Sasa kwa nini hapa paende hivi? Lazima God yenyewe hapa tubonge. Tujue rada hapa kunaenda aje. Unaona sasa? So the best thing about this time that you are living in, we have the Holy Spirit. The Holy Spirit, if we can learn to depend upon the voice and the guidance of the Holy Spirit, you will be like wind. Because sahi Christians wako predictable kwa nini? Because we are not depending upon the Holy Ghost. Juu the Holy Ghost leo atakwambia, kama sasa nilikuwa napeana hiyo example. Kuna siku alinipatia love ya animals sana, nikapenda animals sana. Sasa amenionyesha ni aje, yeah, love animals but kill the dangerous ones.
Ni kweli.
Una get? So when you're walking with him, you will know what to do, what to say at each and every particular point of your life. But sasa ukimwachilia, Atakuuma.
atakuuma. Kuna verse inasemagaje? Kwa the book of Genesis. Inasemanga, hii si ni story ya uma na the snake. Ukipata snake wa kwanza, ondoa.
Bas.
Snake ikikupata ya kwanza, itakuondoa. So kuna harmful animals. Hazitambui ati grace. Haziwezi kupea grace. Kuna time fulani nilikuwa naishi huko Turu. Nimeamka kukunywa maji usiku. Juu huko hakuna stima. Nimeamka na katorch, nimewekelea mahali kwa nini juu meza, nimeweka maji, nimekunywa. Manze mahali nilikuwa nimekanyaga hivi kulikuwa na scorpion imefanya hivi hapa.
Ready for attack.
Ready for attack. Na haikuni attack. Mi nilienda kurudisha hivi, si sasa narudi kwa bed juu nilikuwa nalala chini wenzangu. Lakini nilikuwa na neti. So neti haingewacha ziingie. Sasa niko nje ya neti, niko exposed. Kugeuka hivi ndio hii. Ai, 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 ai. Nakwambia nili thank God. Because hiyo kitu haijanichapa na niko ready kuchapwa, ni kwa giza.
Ni kweli.
So God kuna saa ndio hutu protect. Lakini mkipatana nayo live live hivi, kama sasa niseme, Since haijanichapa, haijani sting. So acha tu ni wewe.
Wacha ilive. Utaumwa.
Unaweza ingia kwa net ingie na we. Unaenda unagandishwa mbaya sana.
Wewe. Na mi nakwambia
So kuna tu animals fulani yenyewe si wacha tusilive pia
Tusilive, just die, unaona? Si coincidence tumepatana na wewe.
We iko tu hivyo.
Unaona? Mbona tujapatana na wewe kutoka ukiwa kadogo?
Ni either unipeleke mbinguni na kazi pia yako inaweza kuwa
Tumepatana leo. Inaweza kuwa
imeisha.
But hiyo nimeona God akini protect from very small incidents like those ones. Unapata, una realize later, wow, this thing was very dangerous. But God enyewe ameni protect from this thing. Mtoi wa God, as long as you are born again. First of all, you did not call yourself. You did not choose yourself. There is someone who loved you. Na by the way, kuna kitu tutaongelea. Hiyo kitu nilimeditate sana. If God loved Jacob and hated Esau, does it mean that God can hate?
Yes, God can hate. In fact, iko endless, endless chapters, endless verses ya God waga ana hate. Mingi.
A human being.
Very human being. Mi nilikuwa nafikirianga God haezi hate. Na nikafikirianga yenyewe God ni mloving. No. God ni kama mwanadamu, God waga ana hate. Kuna vile mnaweza pitana hate. Na kuhate si sin wewe ya kuhate. Ati God hates the workers of iniquity. God ana hate sin, lakini nani amefanya hiyo sin? Si ni wewe?
Uliallow.
God alihate Esau sana kwa sababu Esau alikuwa a fornicator, spiritual fornicator. First of all, alienda akachukua Basemath, the daughter of akina Heth, Hittites. Mahali God alikuwa amesema msichukue huko. Jacob, angalia life yake, alienda kwa kina Haran, kwa makuzo wake. So huyu jamaa alikuwa kichwa ngumu kutoka pale chini. Na ni hivyo ilikuwa mpaka kufa kwake. Sasa as we live, hakunaga the Edomites.
Oh,
hakunaga watu wa Esau. Hakuna msee ana exist. God aliwaua wote. There is no race ama no tribe ya Esau leo. Jacob yuko mpaka leo.
Amazing. Amazing.
In the book of Haggai, ni Obadia ama ni Haggai? God alimaliza kila mtu wa Esau.
Mi nakwambia hiyo kitu ilinichapanisha juu sasa niko like,
Noma. God hates.
would you be Going what you're going through because God hates you?
Wewe, God hates.
Unajua?
I wish tungekuwa na kwenye ma scripture. Next time tutakuja na mabible hapa. God huwaga ana hate.
Wow, ni amazing, ni amazing.
Na ule akikuhate, amekuhate. Wewe unataka kuniambia God ana love Satan?
Enyewe God hawezi kuwa ana love Satan.
No, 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 no.
Hapana, God love Satan.
Ukisoma Proverbs chapter 1, God huwaga ana hate wale wasee wote waga wanakuwa swift kwenda kumwaga innocent blood. Mbaya sana. Hapendi hiyo form.
Amazing. So ni poa like msee akuwe careful manze, isifike hiyo point. But when you are born again, God loved you before even you said yes to Jesus Christ.
Yeah, true.
Tulikuwa hapa sasa. And he took a mandate. He said, "This is my son of whom I'm well pleased."
Exactly.
He took a mandate to take care of you, to lead you as a good shepherd to still waters mpaka umalize safari. You see, the moment umekosa kuwa still, that's when una concentrate na other voices zinakutoa from the will of God. Maybe God alikuwa anataka maybe ukae mahali, you suffer for 2 years, ndio maybe uache kuwa na envy, ama ukuwe na long suffering. Then
Long suffering ni patience.
Ni patience. Juu nimerealize as a Christian, you have to know what God is teaching you at each and every season of your life. Hata kama utakuwa unajua 100%, at least kuwa na hiyo discernment ya kujua, hey, kuwa na hiyo time ya kusikiza Holy Spirit, ujue hii problem imehappen, ama juu nimekosea, juu mi sifai kukosea. What was the reason for this one? Because there must be a reason behind yenye imekupush. Maybe how you never hukusoma your word enough, or maybe hujajitrain vitu fulani fulani in the spirit.
So unapata maybe unaingia into those things. So ni lazima uweze kujua what is God teaching me at this time, because nilijipata you can be really suffering, going through the same thing over and over again, just because you have not identified what God wants you to identify at that particular season. Nasema nini? Defining a situation gives you rest. Ukijua sahi God ananifunza long suffering, utakuwa na rest, utakuwa like, okay, sawa sawa. Hata utaweza kuvumilia. Kama ni huyo msee ako hapo next, utaweza mpaka kumvumilia. Ukiweza kujua, oh, I have not been good, God is teaching me goodness, you will understand fast kuliko God anaweka situations in your life. Hizi situations ziko meant kukufanya ukuwe good, but because you don't know that God wants to teach me goodness, mnashinda mkicollide na God, mnashinda mkicollide na God, unasikia salvation imekuwa very heavy.
Na unajua, hizi ndio zile dreams wase huwaga wanapigia pastor, wanamwambia, "Niaje, naota sana nikirudi shule." Inakuanga hiyo kitu unasema. Kuna situation kwa life God anataka uget, lakini bado uget. So pale atakuonyesha kwa dream, unarudia exam, unarudia exam, hauendi to the next class. Ni hizo sasa hizo dream.
Talking about dream, pasi, naweza taka ubonge kuhusu hii story. Nilikuwa nafanya some little research, nikaona kwa New Testament hakuna apostle mwenye ali walk by dreams ama tunaweza sema ati Paul dreamt that sijui nani. No, wote walikuwa gani? Vision, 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 vision. Hadi ya Macedonia. Venye hiyo kitu ilicome into thought, nilikuwa like, hapana, si Paul alikuwa na dream akiitwa na msee wa Macedonia? Kwenda kuresearch, Paul had a vision, msee wa Macedonia akimuita.
Wacha nikuambie.
Hiyo toa hiyo mfupa.
Na Hiyo nimefunza sana. Inakuwaga in the book of Job. Inakuwaga kwa the book of Job, chapter 33. Chapter hapa 33 hapa. I guess kutoka 13 huku. If I'm not wrong, story ya dreams. You see, dream ni vision. Lakini ni the vision of the night. Then hii ingine tunaitaga vision, ni open vision, ni the vision of the day. That is the difference. Vision ni maono.
So what is a dream?
So what is a dream? It is the vision of the night. Vision ndio the root. Then kuna kuwa na dream, then kuna kuwa na open vision ya uko hivi, unarabasaika ama una pray, unafunguliwa macho ya kiroho, unaona vitu. But dream unalala na bado unaona hizo vitu. So vision ni mara mbili.
Juu hata ukiwa awake, bado unaona na macho ya kiroho.
Unaweza, yes, ndio. Na bado ukiwa asleep unaona
bado ni macho ya kiroho. So it is possible.
Noma sana. So hii chapter inasemaga, na nishaiteach hiyo kitu tena kwa Google Meet. Dream ni hivyo, dream inakuwaga ni the vision of the night. In fact, God anaitaga, it is a vision of the night. But ingine ya kina Paul na ingine anasema kurabasaika, yani uko hivi, then ama una pray, unaenda. Hiyo ni vision of the day. Na ni open vision tu. Yeah.
Yeah. So God enyewe basi Anatuongeleshanga sana kwa dream.
Noma sana. Yeah, sana.
Yeah, na
sana. Na hakuna ile kiasi. No, no, no. Hakuna ile, usidhani ati mtu anaota na mtu anaomba anaona maono, ati they are very different.
Ndio hii swali lingine, pasi. Nimekumbuka hii inasema that young men shall see visions and the old men shall have dreams.
Exactly. Ni poetry. Dream na vision the same. Ni poetry. Ni kama vile God anakuambiaga, "And I shall tell the daughters of Zion that I will visit them. Israel is my people." The daughter of Zion na Israel is the Yeah, exactly.
Ni the same thing. Ama juu anasema, Ama anasema young men will have visions juu wako more active and the old men will have dreams juu Wanalala juu.
poetry. wanalala sana.
Ana time ya
Unajua wasee hulala sana. Wasee, lakini apatiwa tu dream juu ni msee wa kulala sana.
apewa tu dream juu The same thing.
No, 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 no. Ni poetry. Ni kuandika vile God anaandikaga poetry. It has nothing to do with whoever ana get nini. Yeah.
Hey, amazing. Juu wase wengi, by the way, unapata dreams.
Dream ni muhimu.
By the way, hiyo kitu kwanza, by the way, kwanza nilisimama. Venye nilikuwa like, Okay, wait a minute. Mi na live in the new covenant. So dreams kwanza acha niziweke on a hold.
Nikaweka.
Wacha niziweke on a hold. But nika realize, wow, God is still talking.
God is still talking in dreams.
Yeah, God is still talking.
Lakini unaotaga sana.
Bro, mi nakwambia mi huota.
Unakuwaga prophet.
Mi huota Over every single thing. Hata siku hizi vitu zina happen, niko like, nilikuwa nishaota. Like, everything. Like, sijui hata yani. Day fulani nimekuwa broken aje before God. Nilikuwa namuuliza kweli, which honor is this, bwana? Like, before anything happens,
Anakuonesha.
Naona. Any major thing yenye inaweza nifanya ni feel.
Mi huwaga unanibamba sana. Wacha nikuambie, if there is a man nakuwaga na wasee kadhaa kwa life yangu, wakiotaga inakuwaga very serious. Mtu wa kwanza ni wewe.
Glory to Jesus.
Big up yourself. This man, na si ati nakuchocha, but dreams zako God enyewe hukutumia sana through dreams. Every dream ushainiambiaga, Eriko, ili come to pass. Na zile ushaniambia bado hazija come to pass, najua bado zita come to pass.
For the glory of God.
You remember back in the days, tukiwa Kahawa Wendani, uliniambiagaje? Hii times tulikuwa tunaishi na kina Bolt. Uliniambia, ulitokeaga, kichwa yako ilitokeaga kwa dream. Ulikuwaga na kale kamoha.
Kama nilikuwa na enjoy.
Ikaza, ulikuwaga na ka Mohamed.
Yeah. Hey, gosh.
Mi nimeambia youth, ni aje tuna shift. Jamaa hajaniamini. Juu mi nilikuwa nimeletewa usiku, nilikuwa nimepatiwa dream na God. God akaniambia, akaniletea matrela. Tuna pack vitu. Nikaamka, nikaambia youth ule tulikuwa tunaishi na yeye, tunahama. Youth hakuniamini, haikufika saa 8, tulihama. Sasa tulibaki tulale huko, ndio kesho msee ajipatie shughuli. Ukatokea usiku. Because nilikuwa confused, nitaenda wapi sasa? Ukatokea usiku na kamoha. Ukaniambia, "Utaishi na sisi." Kichwa yako hivi, ulitokea kwa hewa. Ukaniambia, "Utaishi na sisi." The next day, ukatoka huku, ukakuja nini, Wendani. The same words, vile tuliendaga kwa mokoro ile time shule. Pale kwa shule, uliniambia the same words, "Utaishi na si."
We.
The same words. Nikiwa Turu, the same. Unakumbuka vile uliniambiaga? We ngojea kiasi, form itakuwa hivyo na hivyo na hivyo. Exactly. Ili happen hivyo hivyo.
We.
Vitu mingi sana. Another person ni mama. Mama pia ni hivyo hivyo kama wewe. Anakuambiaga kitu, anaota, anakuambia, "Nimeota hivi na hivi." Ameota siku ingine nimefungwa mapingu. Mimi tuko tu na yeye kwa life nini, tuna push. Akaniambia, "Ni aje Morio, hiyo ni 2019. Nimeona umefungwa mapingu kwa dream." Let me tell you, nilikuwa nimefungwa. Na nikafungwa for another 8 months. Nikafunguliwa hapo. Akakuja akaniambia, "Nimeona ndege yako ikianguka. Na wewe ndio ulikuwa ndani na hiyo ndege ilikuwa ya white." Ministry ilianguka hiyo time.
Yeah.
So mama, kuna wasee wenyewe nasikiaga, hata sasa zile unakujaga mtaani unaniambia, "Ni aje? Nimeota hivi na hivi na hivi," kama zile ulikuwa unaniambia juzi. Of which sitazisema. Ni true.
Wewe sasa sikuacha sasa nikupatie dream fulani.
Lakini si yangu, usiambie
hawa. Si yako. Unakumbuka kale kalebo fulani nilikuwa navaa ka yellow na black? Tulikuwa tumeshika wadhi. Mi naotaje kwa Ile ya yellow, ile Farmer.
Lebo ya? Oh, Farmer Man.
Hizi ni na Farmer Man.
By the Farmer Man rada.
Sasa nikupigie story ya Farmer Man. Farmer Man, mi nalala this night. Naota hiyo Farmer Man, msee amekuja amechukua Farmer Man na ameenda nayo. Sawa? Asubuhi venye nilirauka, nikashindwa sasa mnachukua Farmer Man yangu mwende nayo wapi? Nikakaa rada the whole time. Nikiangalia mahali hiyo Farmer Man inaweza potelea. So tulikuwa tunahamisha mokoro wangu, so kumtoa kwa hii keja kumpeleka kwa ile keja ingine. Kwa hiyo process ya kuhamisha mokoro, Farmer sijui ilipoteleaga wapi. The following day. Na Farmer ikapotea na ikapotea. Na nikajua hiyo Farmer imeenda, naijua. Nikiona msee na hiyo Farmer, nitajua ni yangu.
Usiniambie uliona msee nayo.
Mpaka leo sijaona msee na hiyo Farmer. Venye tu kwa dream alienda kama ameenda, Hivyo ndio fahamu yangu ilienda. So ni vizuri sana, by the way.
Dreams. Lakini God anakuwaga amekufungulia hiyo line.
Hey, glory to God. Juu wewe kuna reasons.
God anakuwaga amekufungulia line ya prophecy za through dreams. Hiyo nayo najuaga unakuanga nayo.
Kuna reasons zake tu yani. Juu amenionyesha vitu kibao, amenionyesha vitu kibao. All for sometimes for myself, sometimes for the church. And whatever God anasema.
Jana nimeota na wewe. Lakini sasa sikumbuki. Sikumbuki hiyo dream.
Unasahau wingi sana.
Maze, Ni juzi, ni saa hii tu.
Unasahau zangu aje.
Saa hii line zangu za dream bado kuna vile zimeshikwa. But najua zitafunguka in Jesus name.
Amen.
Jana nimeota na wewe lakini sikumbuki rada. Maybe nitai process. Wenda kuambia.
So
because vile manze ulikuwa unacheza mpaka na kuingiza hivyo. No. Haikuwa kitu mbaya.
Mi nakwambia, so if you put your trust in God, if you know that you know who Jesus Christ is, revelation ya Jesus Christ hautaipata unless you need him in your life.
Ni true.
The moment you will need the Lord Jesus Christ, that is the moment you will have the revelation of Jesus Christ. The revelation means knowing him, having the desire to know him, and thirdly, to love him with everything that you
To love him. In the book of Psalms inasemaga, sijui ni Psalms 1 or something, inasemaga mpendeni Bwana na nguvu zake.
Ah, kweli.
Mpende Bwana na nguvu zake. Love the Lord na powers zake pia. Yeah.
So, So hii si time, hii kalenda tunaishi.
noma sana.
Hii nilisomanga hii verse kitambo sana, yenye nasemanga that we are in the year of the favor of the Lord.
The year of the favor of the Lord.
According to the calendar of God. Si tunasemanga 1000 years ni kama one day to God. We are in the calendar of this year. Hii kutoka Jesus Christ adedi mpaka saa hii ni one year kwake. Anasema we are in the year of the favor of the Lord. Saa hii kuna good news.
Sawa.
Na ndio naambia mpaka the disciples, many righteous men before you, they loved to see what you're seeing. They loved to hear what you're hearing. But hawakupata hiyo chance. Now tuna live kwa the year of the favor of the Lord. Nasema nini? Nasema it is the time for the children of God to walk in authority.
Okay.
Walk in power. This week kuna mahali tulienda nikapata wera fulani. And then within the first few days, mwenye mboka ako like, "Eric, come. From today you are the manager of this place."
Ala. Am I speaking to a manager?
Are you speaking to a manager?
Ala. Tafutie kazi huko. New manager in town.
Ah, you are the manager of this place. Ai, nikashindwa hii kitu imekamaje so easy. Unaona? Then nikiwa kwa barabara nikitembea, as I'm reasoning about the company and how I can take the company to the next level. Nilikuwa natembea as a manager. Praise the name of the living God.
Amen.
Mpaka nikitembea hivi kwa rodi, nasikia yenyewe I'm a manager.
You're manager. Si ka kiburi kalipanda?
Si kiburi.
Ni ka pride kadogo.
Nikiwa kwa rodi nikitembea na hiyo feel ya mimi manager.
hiyo feeling, But then unajua pride ni mara mbili.
Unajua?
Kuna self pride, yani unasikia poa kwa sababu ya kitu fulani, ni ka pride. Lakini sasa kuna evil pride ya kujifanya better than them.
Unruly, hapana, hapana.
Alright, okay.
So natembea hivi nikiwa manager. Holy Spirit akaniambia, "Sembuse ukiwa na revelation
Sawa.
that you're born again and all authorities and powers has been given unto you."
True.
Oh, nikaangalia the children of God venye si waga tunaishi. Manzee, unatembea kama umeweka face yako chini. Manzee, unakuwa hopeless. Manzee, una lack direction na unakuwa confused na hii life. Unakuwa oppressed. Na manzee, you are more than a manager.
Na wewe ni mtu wa God.
You are more than a manager.
Wow.
Nikasikia hiyo spirit ya manager kwanza imetoka. Sasa nikaanza sasa kuwalk na the authority of the kingdom. Nilisikia faith yangu imeshoot very fast.
Wow.
If naweza tembea na madaha ati juu mimi ni manager, sembuse I have the Holy Ghost in me.
Exactly.
And the Holy Ghost ndio aliwezesha Jesus Christ kufanya all that he did.
I am more than a conqueror through Christ.
Nakwambia, You see that revelation of the children of God. John chapter 1:12 inasemaga, "And to them who believed in his name, he gave them the right to become the sons of God."
Kweli.
So it is a right that you are given to become someone. Ni kama vile ulipatiwa right na huyo mzae alikwambia, ama that woman ama whoever alikwambia, "Come Eric, be the manager of this place." Ni the same na being born again. Unaambiwa, "Come become my child, rule over them." Yani ni kuna kitu unataka kusema?
Ah, una make more sense.
Naona Am I speaking to the manager or am I speaking to the child of God? Which is which?
The child of God.
All right. So it is a right that you are given to exercise. It is an authority you are given to exercise over the creation. Wow, mi napendaga pia Romans chapter 8. Si hata utoke wapi, toka hata kutoka 12 ukishuka. Inakujaga inasema ati this creation vile iko, it waits for the adoption of the sons of God ama for the manifestation of the sons of God.
True.
Yani creation imefinyiliwa, mabuffalo, manyonde, maji. Kama saa hii hapa si kuna river? Ujue hiyo river sasa kuna mtu amefungulia sewage na kuna mtu analima nayo downstream. So analima na sewage. Whereas huyo msee afikiri downstream kuna mtu anataka hii maji ya kunywe.
Yeah, kweli.
So the creation imefinyiliwa sana na the not the people of God. Wameifinyilia na wameisubject to vanity. So God amepatia authority, amekuita kama mtoi wake ili utake responsibility, urule over his creation na uiweke poa.
Na uiweke poa. Thank you, Lord.
So ukikam kwa world ya man, God pia huwaga anakuset place kama hiyo ya managerial ili pia ulete ugodliness kwa hiyo job.
Kweli.
Ni the same na police officer anapelekagwa kwa kambi ya police akiwa born again Christian ili alete umungu na system za Mungu hapo. Makanga, donda, the same. Anapelekwa kwa udonda ili kwa mambo ya Mungu alete, astreamline hiyo system ama hiyo docket na mambo ya Mungu.
Kweli.
So watu wa God wamedistributiwa kila place, si pastor peke yake kwa pulpit.
Kweli.
Exactly.
Kweli, man. Ilinipatia a different feeling. Juu if wewe tuseme hata kama ni dem, acha tu expand on that kiasi. And then the love of your life amekwambia nakupenda.
Na watu waoane.
Unaona hiyo feeling yenye una feel like, "Eh, manze, I'm loved." Ama hata kama ni chali kwa feel, "Eh, alinipatia chance kwa life yake huyu mrembo." Hiyo feeling poa yenye unapata hauwezi compare na what God has given us.
True.
Manze, and it is the high time. It is the high time. Mi waga nalilia the church of God kila time because the enemy ana oppress watu.
Kabisa.
It is the high time for the children of God to believe that God was not joking when he said the spirit he deposited in us was the same that was in Jesus Christ. Na tuone vitu differently na tuanze kuattack na kucommand vitu zi happen, because if we lack knowledge, we are going to perish.
Hapa ni Hosea 4:6.
Yes.
"Because you have rejected knowledge, I will also reject you from being priest unto me."
Unto me.
Hosea 4:6. So unapata ni faith. Through faith watu waga wana accomplish hizo vitu sasa unasema, having that authority, because you cannot exercise authority if you don't believe you're the manager of that company.
Ndio hiyo.
You must first of all know who you are ndio uweze kucommand. Usipo, ule mse anaoshaga floor na wewe ndio manager wa hiyo kampuni, atakucommand? Si ujijui? Atakwambia, "Hebu nishikie hii broom tumalize tu hapa. Ama wewe endelea nikuje." Lakini kama anajua wewe ni manager na wewe unajijua wewe ni manager, hawezi.
Kweli.
So Christians waga wanachukuliwa advantage juu ya ignorance.
Kweli.
They don't know who they are.
Kweli.
Waga wana walk kama wase hawajielewi. Most of them, not all of them.
Yeah.
Some Christians huku nje wanajitambua wao ni akina nani. All right.
Hii inanirudisha pale kwa ati princes wana walk Slaves
Ah, the book of and I have seen Nani anaitoaga fiti?
wako kwa horse.
Huyu ni Solomon. Anaitoaga fiti sana. Ati I have seen another evil. Ati prince, ma princess, ma prince, by the prince na okay, ikiwa na es mwisho inasemagwaje? Hiyo jina huku nikanganya mbaya.
Okay, kuna wakiwa wengi.
Unaona Prince Wakiwa wengi.
Ni mmoja. Si ni I think
Na ukisema princess ni madem.
Ni madem.
Hiyo jina mi huwaga inanikanganya sana.
Okay, I think nini, ukiweka es msomaji atajua hii ni prince wengi.
Tusaidieni. Atasema, utasema tu prince.
Hao ni wengi. Utasema princess, the princess of Persia.
Prince?
The princess. Lakini sasa
Princess. Oh, princess. Na kuna Princess.
Princess. Princess.
Wow, umenichanua.
Alafu sasa moja hii ya princess ya dem siko na double S. Alafu sasa pale princesses. Tukiweka pale tutaongeza es bado.
Mimi nakwambia Ulikuwaga ule.
Kama hiyo.
By the way, kumbe ni prince. Princess. Prince?
So prince kijana wakiwa wengi ni princess.
Okay.
Acha waniingiza.
Hapana pia.
Tutoke kwa hiyo hesabu, tutoke tu kwa Tutaangalia.
Hiyo jina unajua mimi hata Kwa Bible study.
Oh yeah.
Saa zile nasoma prince. Princess. Hiyo iko na es inanikanganya.
Princess. But si ni princess.
Princess.
Princess. Princess.
Inaingia chini.
Prince.
Prince. Princess. Prince.
Princess. Princess. Princess.
Oh, princess.
Princess.
So ni princess. Then wengine ni princess.
Princess.
Princess. Ah, hiyo ni na kuna ka difference kadogo sana hapo.
Kadogo sana, kadogo kadogo.
So I have seen princes walk on foot and I have seen slaves on On riding on horses.
Riding on horse.
Hivyo ndio sahii watu wametuswap. Just imagine in the creation of days, the servants who are the fallen angels. Angels ni servants, walicreate wakiwa servants. But walikuja kuingiza the princes. Si ndio tulikuwaga kings of the earth. Walikuja kutuingiza wao wakalie horse na sisi tutembee. Do you know leo hii mtu akienda kwa Illuminati anaenda kuinamilia the devil apatiwe mali. Ni kama landlord anakuja kuinamilia nimpatie nyumba yake.
Impossible.
Na nyumba ni yake. So knowledge is power. If you don't know who you are, you will be taken advantage of by the devil.
Kweli. Kweli.
Na many Christians wametekiwa advantage. They don't know what power they have. Niliona another testimony ya jamaa fulani alikuwa in the devil worship. Alikuwa anasema manze wa Kristo wajijui. Vile saa zingine walikuwa naomba wanatusumbua. Anaomba, anatusimamisha kazi zile tulikuwa tunafanya kwa hiyo region, lakini ajue ametusimamisha. What if sasa ajue akuage anatusimamisha?
Hold on.
Unaona? So many Christians don't know the impact they have on earth.
Hold on.
They don't know. You see? Na shetani anajua kutuliko many of us, but because people have forsaken the word of God, the manual which you ought to read and to understand yourself and even to know what God has given you freely, you don't know. Because you have forsaken the laws of the Almighty God and the knowledge.
Knowledge.
Now, because you have rejected knowledge, I will also reject you from being priest to me.
Imagine.
Because my people perish for lack of knowledge. Yesu akasema ati, and you shall know, not you shall pray, not you shall fast, you shall know the truth, and the truth will set you free. So it is the knowledge that sets us free from the devil.
Oh my God.
It is not prayer, it is not fasting. It is knowing.
Oh my God.
Ah, hiyo nayo mili ni bambaga sana.
So wase wako in bondage just
because of knowledge. Watu wanaomba, Mkristo anafunga, but they don't have knowledge.
Ukiangalia kama generation yenye imepita, mi nitakupea an example now, akina madha zetu na nini, walikuwa prayerful, walikuwa prayerful na walikuwa wanatry kukeep hiyo presence ya God, wanasikiza gospel music, usiku saa 9 utasikia wana pray.
Generation X.
But kuwapata na kaword ilikuwa ni ngumu.
Ngumu sana.
Yeah, kupata ati amekaa hivi kwa kaword ati ako serious ana study.
Ni ngumu.
Na wale watu wenye kwa hiyo generation walikataa kabisa kuachilia word, they are very different.
Wako very different hata life zao. Hebu angalia Generation X wa mama zetu. Ni nini ilikuja kuwa bring down? Prophecy. Walikuja kuambiwa, nunua maji, nunua hivi, nunua kifagio, they did it. Sasa hiyo mama zetu wanasumbuka because they don't have knowledge.
Imagine.
They don't have.
Hiyo time wase hawaku access ile knowledge vile ilikuwa inafaa.
Exactly.
Unaona?
Saa hii as we speak, Pastor Eric, as we speak, the devil ameleta counterfeit ya knowledge because ameona watu wana seek knowledge. Ameleta kitu inaitagwa esoteric knowledge ya the New World Movement, kusoma tarot, kusoma palm reading, kusoma forehead, kupigiwa dua, all these things, white magic. Hizo ni white magic. Anything to do with mind control, white magic. Anything to do with blood, black magic. So saa hii as we speak, knowledge ime increase in the world. Tu vitu twa spiritual spiritual. Hata sasa unaweza ona msee TikTok anasoma dua. Unaona?
Yeah.
Zamani mama zetu haikuwa hivyo. Huyo ni mchawi right away. Lakini sasa hiyo mchawi anaitwa ni knowledge. Anaitwa ni wisdom, ako na wisdom. So shetani amejua knowledge, watu wameanza kuseek. Because in this generation, nakwambia, wanataka kujua hii simu inafanya kazi aje. Mama zetu ilikuwa zile za TV. Okay, we tununue tu TV. Lakini mayouth wa saa hii, this generation, millennials na alpha na whoever na Gen Z, wanataka kujua all over the world, hii TV naona iko na volts ngapi, iko na watts ngapi, na how TV ina stream aje.
TV sio TV tu.
TV si TV tu. So unapata hata mzae akiwa na tenje kama hii, ndio uamini hawakuwaga na knowledge. Tenje kama hii smartphone, mabuda wengi wanasaidiaga na watoi wao kujua kuoperate.
Ni true, yeah.
Kweli? Wao ni ya kudunga na ajui vile anaweza fanya na hii kitu mambo mob.
Unaona mzae ako na ki iPhone.
Na ni ya kupiga na kutuma message.
Ama Samsung, na ni ya kupiga tu na
kuingia TikTok.
Kweli.
So knowledge ni kitu muhimu sana. Knowledge ni kitu muhimu sana. And the devil knows. So this generation, because they are questioning. Adam na Eve walicreatiwa in the Garden of Eden. Walikula apple. Mama zetu walikuwa wanasema amen. This generation huwezi wapreachia hivyo. Wanakuuliza, they ate a fruit, they ate the fruit and they sinned. They knew that they were naked. What was the fruit? Now they are questioning.
Yeah. Ati ni apple. How did you know ni apple? Prove ni apple.
Na apple ukakula, unaweza tuma usin. Then the snake told Adam and Eve, does the snake speak? So wana question these things. Na shetani ame make it so possible for them wa deviate from the true word of God, because many men of God pia wao wamehandiwa doctrine na their fathers, church fathers. So unaambiwa Adam na Eve, they ate the fruit and they sinned. So you need to obey God. It is true. But what was the fruit? Okay?
Yeah.
So that generation ya X ili pass to some people wako na so much hard time kuexplain what was the fruit.
What was the fruit?
The snake spoke. Does the snake speak?
Yeah.
All right?
Yeah.
So people are questioning stuff.
Yeah.
Now it is a very, very interesting generation to be in. Ina question everything.
Yeah. Na ni poa, bado iko na advantages zake.
Yeah. Lakini pia wana deviate na the devil because the churches pia hazina answers mingi. Because watu wengi wamehandiwa 29:13 ya Isaiah. Ati these people, as long as these people draw near to me with their mouth and their lips, but their hearts are away from me, and the precepts that they have been taught to fear me, they have been taught by men. So unapata church fathers wana pass the baton to the other person na Ndio wachukue that generation wanaitagwa sons kwa makanisa. But ile kitu msee alisoma ndio amekupea. Wewe hujajua God for your own ama on your own. So msee, this generation unapata wako loggerheads na wewe because hawataki kusema amen. Wanakuuliza, nyoka inaongeanga? Utasema aje?
Everything is possible with God.
But nyoka huwa haiongei, unaona? Unless you come to a position sasa you ask God these questions. Adam na Eve sinned. They ate the fruit. What was the fruit? God nielezee. So aanze kukueleza from there. Jonah alimezwa na samaki 3 days and 3 nights. Digestion ina happening after how long?
Within 3 days unafaa kuwa umeisha.
Exactly. Because ya hizo ma gastric energy, enzymes na whatever. But alikaa 3 days and 3 nights. So watu wanakuquestion, samaki gani hiyo inaweza kumeza na isikudigest? Okay. Exactly. So if the doctrine was passed to you in this generation na you don't know God, utakuwa na shida na this generation as a preacher.
Hiyo inanikumbusha mahali nimepitia leo asubuhi kwa Matthew. Story ya the sower. Jesus alipeana example.
Matthew 13.
Alipeana story ya hao jamaa wanne. Mwenye alifall on the road, mwenye alifall kwa rocks, mwenye alifall kwa thorns na mwenye alifall on the good soil. Huu mwenye unasema ni mwenye alifall on the Rocks.
road. Oh, on the rocks.
Yeah. Kwa sababu gani?
Aina.
Ali receive the gospel akiwa na unknown joy. Yani ile ni kujibamba, na watu wengi wana receive hiyo gospel, unajibamba, unajibamba. But Jesus akasema, because they had no root in them. Oh my God, Jesus Christ. Nikakuwa like, Christ, umetaja pastor? Haujataja pastor. Umetaja bishop? Haujataja bishop. Umetaja mother? Umetaja mtu yote? Umesema they had no root in them. So this is a personal thing. You should have a root.
You should have a root.
That's why unasikia wanasema, that's why unatuambia that wanakam wana receive ile, but ngori ikikam watahepa.
Watahepa.
Because yes, wali receive ile word na joy, but hawakuwaga na roots in them. So venye jua iliwaka, tribulation venye zilikam, persecutions venye zilikam, huyu msee yes amekuwa handed over. Oh God, Jesus Christ.
Amehandiwa the doctrine.
Kuna movie naona saa hii imenichekesha sana, inajiita The Pope Exorcist.
Inaitwa?
The Pope Exorcist.
Wale wasee wa ku-exorcist, yani
Huyu jamaa ako na ability ya kuenda kudeliver wasee wako na demon.
mademon.
So venye akapata a very serious case ya katoi fulani anafaa kwenda kuka.
Is this a true story ama ni fairy tale?
Ni movie mi nilikuwa naona.
Oh, ni movie.
Yeah.
Oh, okay.
Akaenda kunini, akaenda kutoa katoi demon. Hii demon ilikuwa very serious. Juu alikuwa ameicast out kwa another person. So ilienda kwa another person na venye iliingia kwa hiyo familia, ikasema tunataka pope fulani.
Akuje.
So alihave kuendewa from afar ndio akam. So huyu pastor mwenye walikuwa na yeye, sijui kama nafaa kusema hivi, lakini the exorcist akaambia huyu jamaa ni aje, kuna dhambi yenye umefanya over this, sasa tunaingia kwa room kudeliver ule mtoi.
Sawa.
Kuna dhambi yenye umefanya serious before nini? Before tuingie? Akasema hakuna dhambi nimefanya serious. Aya, basi repent. Kuna ile kadho ya Huyu pasi Mkubwa.
Huyu nani anaambiwa? Huyu tako na ngori. Anaambia huyu kijana ako na ngori.
Anaambia huyu pasi mdogo.
Oh.
Kuna dhambi umefanya kabla tuingie tukadeliver ule mtoto? Anasema hapana. Anamuuliza, uliconfess mwisho lini? Anamwambia 8 months. Anamwambia 8 months. Sawa, God ni merciful. Ana repent. Oh Father, sorry because nini, si unajua hizo repentance za kadho. Wanaingia. Kumbuka huyu pasi mkubwa alikuwa ameambia huyu pasi mwingine mdogo, fanya hivi. Kama uko na dhambi, ujue inaweza nukia dhambi yako.
Okay.
Sasa wameingia huko ndani.
Au
Kuingia huko ndani. Kuingia huko ndani. Huyu pasi mdogo amepewa kazi moja. Kazi yako ni prayer na usiongee.
Sawa.
Wewe pray tu na hata ikikuongeleshaje usiongee. Saa kuna dhambi huyu jamaa hakuwa ameambiana. Venye waliingia hivyo, siwache demon. Demon ilimuita panty sniffer.
Wa, demon iko rada.
Ina smell.
Anajua, inajua dhambi ule pasi kitu alidu.
Na haja repent.
Na hizo ndio vako zake.
So huyu jamaa anajaribu kani kama ati anajaribu kuambia hii demon iende na muulize sasa, wewe panty sniffer, unaweza niambia nini sasa?
Na hizo ni zile dhambi msee anafanyaga chini ya maji akidhani hakuna msee anajua.
Na ndio bado nikaangalia nikaona a lot of us Christians, juu movie na follow very, very closely, juu nimerealize kuna tu education to a spiritual world hapo. Unajaribu kucast out a demon, haiendi because heart yako yenye already inakukondemn. Unajua Jesus alisema we cannot be greater than the master. So the works that you see the Lord Jesus alikuwa anafanya, you cannot do it kama ujaenda class ya Jesus Christ, you sit down, he teach you and you practice them.
True. Exactly.
Unapata? So Christian unaenda unaambia demon, "Get out." Demon itasikia voice, but ikiangalia inaona there is something that belongs to us that is in you. Jesus alikuwa very proud. There is nothing that belongs to the kingdom of darkness that
Exactly, that he is coming and he has nothing on me.
Hakuna kitu ako nayo. So the moment umekaa unapatana na King of Kings mwenye ako na own kingdom na iko rooted kwa foundation ya righteousness, hakuna kitu mnaweza ambia Jesus Christ. Lakini sasa sisi tu, Unapata umeji
Holiness, my friend. Indulge.
corrupt na umeji indulge na vitu zenye zinakubaliana na the kingdom of darkness. So yes, you can pray, yes, you can do it, but
So ebu acha nikuulize. So rada ilikuwa gani hapa?
Rada
Huyu msee alichezwaje? Demon ishamuita wala dem.
Ilimuita hivyo. Sasa si alikuwa ameambiwa kazi yake tu asisikize hiyo demon, juu hii demon, mara ya kwanza huyu pope, huyu exorcist alikuwa ameenda kuicast out, ikamshinda. Sawa? So wakajua tunaenda the next step. Demon haiwezani na the power of prayer. Angalia tu points wenye wanatupatia. Na ukiangalia pia Christ anasema you hamukui cast out this one need prayer and fasting.
because Exactly. This type.
So ndio akahave kukuja na huyu prince, pastor mwingine, Huyu priest mwingine, akuwe tu kazi yake ni prayer.
wa prayers.
Lakini sasa ile demon inajua nitawa distract mshindwe kupray, ndio msiniweze. Sasa ndio akamuita panty sniffer. Kumuita hivyo sasa hakuweza kuendelea. Unajua ni nini? Alienda akaanza kunyonga sasa ule. Anaambia sasa wewe ukimnyonga si mtu yako shida.
Ananyonga nani? As in?
Ule mtu mwenye sasa kona hiyo demon mwenye anaongea. Huyu priest mdogo alishindwa kuvumilia after ametoanisha.
Akaenda akanyonga kayouth.
Akaanza kunyonga kayouth. Unaona sasa?
Alienda kunyonga kayouth.
Alienda kunyonga kayouth.
Juu ya vile kamemjua.
So
Ukicharge poa inakuwaga fiti.
Yeah. So Christians lazima tuweze kujua the devil anaweza smell.
No. Noma.
Yeah. The devil anaweza, he can smell you.
Sin. He can smell sin. Na anajuanga something ukifanya.
Si ndio?
Wow.
Anajua. Anajua. Na bado kuna point walimake kwa hiyo movie ili interest. Walisema for you to defeat an enemy. Sasa ni huyu pastor anaambia huyo mwingine. Anamwambia ukitaka kudefeat demon, the first thing that weakens it, just know the name of the demon.
Just know the name of the demon.
If the demon gives you its name, ina lose its power. But as long as imeweza kuficha the name, uko na hard time kuitoa. Nikarudi kwa word. Juu sasa hata kama ni movie, tunaonanga movie, word iko hapa, movie iko pale.
Yeah. Shetani anakuambiaga vitu mingi kwa movie.
Mingi sana.
Sana.
So nika realize kumbe Christ aliuliza mpaka demon, "Nyinyi ni akina
Who is your name? Hapa ni Mark 4.
Wakasema, "We are legion."
Yeah. For we are many.
Na unaona? Christ alidiscern. Akajua hii kesi si ya demon moja. Si hizo zingine alikuwa, the Bible says that many were brought and he cast out demon. Kwanza anasema by his word. So kwa hivyo alikuwa anasema, "Toka, toka, toka." But huyu mwingine aliona, "No, this one is a serious case. What is your name?"
Because your name is your authority.
Yeah.
Sawa.
Venye alisema legion, akakuwa cast out.
Sawa kabisa. Sawa.
So hizo tu ni tu in brackets, but they are very important points as a Christian uweze kuwa nazo.
Wow.
Yeah, because Your name is your authority.
your name is your authority.
The moment umepeana your name, we demons zikipeana their name, zime lose the power. Why? Because you can be able now to handle them.
Unajua, okay, so nyinyi watu fulani, eh?
Hiyo movie inaitwa
The Pope Exorcist.
The Pope Exorcist. Hiyo itafuteni hiyo. Muone hata ndio mpate spiritual knowledge, because devil ako, umewatch Swapped?
Swapped sijaona.
Ni cartoon. Ni animation. Mi nimeiwatch juzi. Na ile leo nataka kuwatch, nataka kuona Goat na Hoppers.
Okay.
Nakuambia shetani ameficha so many things in movies. Swapped is an animation. Sasa ndio the number one trending in the world.
Okay.
Hakuna movie imepita Swapped as we speak.
Okay.
Since iachiliwe March, May 1, May 1st ama May 6th. Hapa mi nimeiwatch. Kama hujaona Swapped, enda uione. Kuna msee alifanya commentaries kuhusu Swapped. But na ikakuwa na so many likes, hata ni mlami. Ilikuwa na more than 300,000 likes kwa TikTok. But bado alikuwa ametupwa mbao. You see, Swapped, it is a story of kuna tu beings, kuna tunakaa tu squirrel. Wana live in a forest. Wanaitwa Puku.
Puku.
Yeah, Puku Island. Then Puku Island wanakulaga tu vitu fulani fulani. Wanakula, wana zip pod, wanakula kakitu hivi. Hiyo ndio chakula yao. Then kamoja kakakuwa very interested, kapuku kamoja kanakaa ka squirrel, kakapatana na kanyonde. Alright? Kanyonde world yao ilikuwaga na hunger. So kakamuonesha kuunzip. Akaonesha kanyonde kuunzip. Kanyonde kakajua kuunzip. Kakakula, kakaona ni fiti. Kanyonde kakaendea mandege zingine. Hizo ndege zinaitwa Javan. Zikakuja sasa zika invade chakula ya puku. Alright? Umeelewa? Now, aka kachali kakakasirikiwa na familia yao na community. Mbona umeonesha si food yetu? Wewe umetupeana, tuta starve to death. Sasa saa zile kana hepa hepa kakikimbizwa na manyonde. Juu ilikuwa war ya manyonde na these puku people. Utu tu squirrel. Akaanguka kwa shimo. Akaenda akaguza kapod kalikuwa kanawaka purple. Akakaguza. Akaingia into another world. Huko akakuwa Javan. Akakuwa kindege pia. So in that world, anything can speak, including the beetles. The fish can speak, anything can speak. Aliingia to another, hiyo shimo ina represent portal.
Okay.
Akaingia into another world. Huko Javan wako huko. Unaelewa?
Okay.
Na wanyama wengine. Na huko kila kitu iko inakaa miti. So ni mnyama, lakini hapa juu ni kama mti.
Yeah.
Ni ka squirrel, ni nyoka, lakini iko na kavako kama mti.
Yeah.
Then kuna vitu mabeings zingine zilikuwaga huko zinapatiana ati power, you can change into anything kwa hiyo world. Kulikuwaga na Firefox, Firewolf kwa hiyo world. Ati sasa ni story ilikuwa inapatianwa kwa hiyo na shosho ya kale kapuku kabla kaingie kwa hiyo realm. Alikuwa ashaiambiangwa, sisi kuna firewolf inaishigi kwa hiyo land. Ilikatanisha Javan wasi, yani that world ifungiliwe place iko, na sisi tufungiliwe place iko. Na akabanish these guys walikuwa wanapatiana this, kuna vitu zilikuwa zinaitwa zoas. Ni kimti kina walk kikubwa kinakaa ki elephant. Kinapatia power utu tu hizi animals zingine. You can change into anything you want in that world. Follow very carefully. Because shetani ni mjanja sana. So this Firefox, ni fox, ni wolf, but inawaka moto. So ilikuwa imebanish these zoas kukuja huku kwa hii land. Na ikafungiliwa kwa world ingine, hii world, na kuna Puku Island, world of man. Sasa sikiza. Shetani ni mjanja. Because after some time, puku si kaliingia kwa hii world ingine, wakapatana na majavan, wakakuwa mabeste kila kitu. So wanataka vile wata reunite both hii world na hii world ingine.
Okay.
Wewe, kwani wewe hujui shetani agenda yake ni gani?
Hiyo ndio kitu ina happen saa hii.
Tulikuwa tunaongea na nani, na Edith, hii story. Puku ni man. Javan ni angels.
Fallen ones hawana food kwa mtaa yao. Wametaja the fire wolf. Kwa hiyo na nataka uende uione fire wolf kwa hiyo world amebadmouthiwa ati ana rule with fear. So hakuna mse anapenda fire wolf. Alright? Huyo ni God.
Huyo ni God. Na ndio unaona na ndio unaona Wanafanya mpaka blasphemy, wanasema ni fox.
So shetani ameswap mpaka anawaambia ni swapped. Anasema ni fox. So hawataki huu fire wolf. Ebu enda uione manze, hiyo movie inaitwa Swapped. But watu wengi bado hawaja realize hiyo movie vile inamaanisha. Wanaitoanisha ati the wolf, fire wolf ni shetani amefanya kile creature ati ikuwe na fear nini. Hiyo ni ya juu. Hiyo ni ya juu. Shetani si muizi hivyo unafikiria, na si mwepesi.
Ya juu.
Shetani ni very deep. Anakuoneshaga reality, but anakuwa yeye ndio Christ, Christ anakuwa the devil.
Yeah. Obvious, hivyo ndo anataka from the beginning.
Finally, Puku na Javan na zile Zoas waliweza kureunite, wakabanish na wakaua nini, fire wolf.
Mimi nakwambia shetani yenyewe anakuwaga na hopes. Yenyewe kama shetani anakuwaga na hopes za kushinda God, mbona ulose hope?
Na hiyo nimesema si ni Revelation chapter 20, that they moved on the breadth of the earth and encamped the camp of the saints to overcome them, but fire came down. So shetani all this time kitu anatakaga ni kuwin over God, amobilize watu, both the fallen angels na man, wa overcome God. Ah, bado hataweza. But kwa hiyo nini waliweza? Go see Swapped.
Swapped, tutaona Swapped.
Leo na watch Goat.
Goat swap.
Na najua shetani ndio hiyo goat. Juu 25:31 Matthew. Anyway.
Mimi nakwambia kashetani kana kama huyu mzee anakuwaga amejitambua hivyo.
Sana.
Ah, hapana. Ruling with fear. Where there is fear, there is no perfect love.
True.
Perfect love inakupatiaga full confidence bila fear. So na ndio unapata kuna wase bado wana struggle na nini, hizi stories za nini, ati tulikuwa tunaita aje? Tulikuwa tunaita unknown fear ama tulikuwa tunaita fear of the unknown.
Oh, fear of the unknown.
If you have fear of the unknown, just you know you don't know and you don't believe that God loves you. Because if God loves you, if you know that God loves you, you will be perfected. So you will have no fear. Utamove na authority kwa kila channel ya life yako unaenda. But as long as you still condemn yourself and feel that God, yani unaonanga ni kama God anakulove juu ya venye leo umeshinda, ama God anakulove juu ya kenye ulifanya ama ulisema.
Hiyo ni love ya man.
Hiyo ni love ya man.
God's love is unconditional.
Akianza anakuwaga amemaliza, na akimaliza anakuwaga ni kuanza anaanza. So be perfected in love. Be perfected in love. There is nothing that is impossible with God, and there is nothing that is impossible for those who believe.
For those who believe.
Those are two things.
Exactly. Sawa sawa, Pastor Eric. Wacha tumalizie hapo for today.
Kweli.
Naona pia time imeendaenda, na mi prayer yangu ni ati tutakuwa tunafanya hizi vitu more and more.
Manze, kila time.
Kila time. So God bless you. Nilikuwa nataka kusema and God bless you and good night kwa sababu ya life nimezoea sana.
Umezoea.
So God bless you and have a good day.
Yeah, God awa bless sana. Na manze, Christians, authority tusisahau. Hiyo knowledge walking, unaona sikia hiyo story nimepeana ati ukitembea ukiwa kama manager hivi, hiyo feeling na hiyo knowledge. Sasa sembuse mtoto wa God, unafaa kutembea kama kichwa yako Shoulders high.
Shoulders high. Kwanza head high.
Anyone mwenye maybe kichwa yake imeangalia chini, manze acha tu pray because of that situation.
All right.
Na kila msee mwenye ako down, kila msee mwenye ana feel ni kama life yake yuko fine ama ni kama kuna any problem, acha tu pray juu yako. Let's pray. Father Lord Jesus, we thank you, and we thank you for your word, and we thank you for your authority, and we thank you, Lord Jesus Christ, for your love, and we thank you, Lord Jesus Christ, for your heart, and we thank you for your mind, for what you think and what you plan for us, O God, is success and prosperity, O Jehovah Lord. And I pray that this spirit may stand up and this spirit may be quickened now, and that they may live in the authority that was given by you, Lord. You had to die for us to live this life that you are living.
Help us, O God, not to take it for granted. Help us not, O Lord, not to move out of this world without having exhausted all that you wanted us to exhaust here on earth, O Jehovah Lord. Anyone who is feeling hopeless, anyone who is feeling confused, anyone who is feeling that like they don't want to see tomorrow, I speak life in you right now. And I speak that in Jesus' name, you shall live a victorious life. And in everything that you want to achieve, you shall have the confidence, you shall have the power, you shall have the hiyo confidence to pursue what you want to pursue in your life. You will not die, but you will live. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray, believing and trusting.
Amen.
Amen, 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 amen. Until we meet again.
All right.
Ciao. Baraka.
Shalom, shalom.
Shalom.
All right.